Ukiwa na nia kunisupport unaweza ukanisupport, na usipokuwa na nia kunisupport usinisupport. Hii yote ina depend na mawazo yako. Ni kawaida kwa sababu ni sio mara ya kwanza. Ni jambo la kwanza kuona watu wamefanya hivyo na wakarudi. Tukaendelea kushare ugali. Ni jambo la kawaida, kuja mabadiliko yote, bali tu ni ishara, ni hongera, tumpe pongezi tu.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Naam, huhali gani mpenzi wa Sadi TV, mimi nazungumza hapa Tano Official. Nyuma kamera yupo Maston Creator. Maana tupo hapa na ndugu yetu ambaye unamuona, tunataka tuweze kujua mengi zaidi kuhusiana na swala lake ambalo aliweza kuliendea jana, alikuwa location. Bana, na maisha mengine kuna mitikati mingi sana ambayo tunatakiwa tuweze kuigusia yote, na ujio wa wasanii wetu ambao walienda kuwakilisha Bembe to the World, pia tuweze kuzungumzia masuala kama hayo hapo. Bana, tuongozane maana muda hautoshi na vya kuongea ni vingi sana. Bana, mambo vipi?
Fresh.
Kwema.
Kwema.
Na leo nimekubahatisha.
Yes.
Japokuwa mara nyingi wasanii mnakuwa nipigie simu.
Yes.
Kwa wale wasiokufahamu wanatamani kujua jina lako. Jina halisi sio la Kizzo Boy.
Yeah, mimi naitwa Kizzo Boy Obio.
Obio.
Yes.
Ndio jina halisi kabisa la familia?
No, jina halisi ni private.
Ni private.
Yes, you know, ukinibuki utanikuta pale, mimi naitwa Saidi.
Saidi.
Yes.
Saidi mara nyingi huwa ni Waislamu, sijui wewe ni Mkristo au Muislamu?
Mimi Muislamu.
Wewe Muislamu?
Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Du. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Kweli?
Yeah.
Nikafikiri ni utani bana, lakini nahisi ni kweli. Mke wako na yeye ni Muislamu au Mkristo?
Yes, Muislamu.
Do. Kwa mmeoana kabisa Kiislamu Islamu.
Yes.
Sawa, una watoto wangapi?
Mimi na mtoto mmoja.
Mtoto mmoja.
Yeah.
Kwa maex?
Hamna.
Hamna hata mmoja.
Yes.
Serious?
Yes.
Sawa. Jana ulikuwa location, labda utuambie ulikuwa umeenda kuachia ngoma gani, aidha ulikuwa umeenda kufanya kitu gani ambacho labda ni kigeni kwa upande wetu?
Yeah, nilikwenda kuandaa new song, new project. Yeah, nafikiri soon hapa itakuwa ipo out, nitaidrop. Yeah.
Utaenda kuiachia?
Yeah.
Kwenye akaunti gani?
Akaunti yangu ya Kizzo Boy Obio.
Kizzo Boy Obio.
Yeah.
Na Kizzo Boy Obio ilikuwa inamilikiwa na Kibu, sijui unamhitaji kwa upande wako ambaye yupo Marekani. Sijui ilitokea kitu gani, aidha mlikorofishana ndio mkao mmeachana?
I know, no. Bali mwisho tu ulivyofika, mkataba ulivyofika mwisho, tukaamua kila mtu ajikate, maana kila mtu aliingia engo zake. Yes.
Kwa baada ya kuachana na KB sasa hivi upo kwenye channel gani?
No,
mtu ambaye anakusimamia ni mtu gani?
No, sasa hivi mimi najibeba kama Yes.
unajibeba wewe mwenyewe? Do, haoni changamoto yoyote labda kujibeba?
Changamoto zipo, lakini sio kama vile unaweza kupata changamoto za kumanage. Unajua watu tunamanagiwa na watu lakini you know wana manage lakini hawana ndoto ya kumfikisha mtu mbali. Wana manage mtu kwa sababu tu ya kufanya mziki. Afanye tu mziki na yeye awe anajisifu bana, mimi nafanya mziki no. Unapofika hatua ya kumanage mtu ina maana unataka kumsupport mtu umfikishe mbali. Yes, na hatua aliyo nao Kizzo Boy sio hatua ya kufanya mziki wa down, ni mziki wa kwenda juu. Yeah.
Labda changamoto gani ambayo unaiona kwa katika management na wewe mwenyewe kujibeba binafsi?
Changamoto ni nyingi sana. Yeah, changamoto ni nyingi kwenye swala la muziki.
Ndio.
Unajua kujibeba peke yako kunahitajika moyo sana, na inahitajika mipango mingi sana, kwa sababu kuna vingi sana utavivunja.
Ndio.
Yeah, utavivunja, kuna vingi utaamua kuachana navyo ili mradi yes, uwekeze kwenye swala la muziki. Na unapojibeba mwenyewe peke yako na inahitajika moyo, inahitajika uvumilivu, kwa sababu kuna mengi sana utakutana nayo, kama vile kazi kuiachia kwa muda unaotarajiwa ni vigumu, kama vile ulivyokuwa na management unaweza kaachia kazi tu. Yes. Yeah, yes, ina maana unapojimanage peke yako kwanza inahitajika moyo. Yeah.
Sawa. Unajua katika ile pitapita, labda nitake kujua kwa upande wako wewe, kwa msanii gani ambaye hujawahi kuimba naye hapa kwetu?
Mimi wasanii ni wengi tu, wasanii wengi, yes.
Ni wengi. Kwa wale ambao wenye majina, tukimtoa Dikrili pamoja na Nyagomani, labda wasanii wangapi ambao hujawahi kuimba nao?
Nafikiri mimi siimba na wasanii wengi, lakini sijawahi kuimba katika kizazi cha sasa hivi. Mimi sijaimba na msanii hata wote. Maana labda kizazi cha nyuma, kwa sababu mimi sijawa na featuring na msanii wote wa sasa hivi. Kwa sababu labda wasanii wanitafute, sio mimi tena kuwatafuta, no. Kizazi cha sasa hivi no, sijaona. Yeah,
Level yako sasa hivi ipo kama asilimia ngapi?
sijawa na asilimia nyingi, bali tu sijawa na mpango wa kutafuta msanii wote wa sasa kwa sababu na muziki wenyewe unaona jinsi unavyoelekea, na wasanii wa sasa sio kama wasanii wa zamani, kwa sababu msanii wa zamani unaweza ukafanya naye kazi nikawa kubwa na ukapata faida. Sana sasa hivi bado wasanii wengi hawajawa na,
Wangaliki chini.
yes.
Sawa. Mapokezi ya wasanii wetu kwenda kuwakilisha Bembe to the World, kwa upande wako wewe umejisikiaje baada ya wenyewe kuwa umetoka kule na kuja huko kwetu?
Wasanii mapokezi ni kawaida kwa sababu ni sio mara ya kwanza. Ni jambo la kwanza kuona watu wamefanya hivyo na wakarudi. Tukaendelea kushare ugali, ni jambo la kawaida, kuja mabadiliko yote, bali tu ni ishara, ni hongera, tumpe pongezi tu. Yes, tuwape pongezi.
Basi swali la kiuzushi aidha la uchokozi, kwa upande wako, kwa jinsi ulivyoona aidha kufuatilia zile simu ambazo wameweza kupewa, aidha walipewa aidha walinunua wenyewe?
Mimi sijui kwa sababu kwanza ndo mara kwanza kusikia hilo swala. Kwa sababu sijalisikia na sijaona, kwa sababu mimi nipo busy. Yes, nipo kwenye maandalizi ya kuacha kazi yangu. Sasa kuniambia taarifa za simu au nini, labda sasa niingie tena kwenye mitandao kukagua. Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwamba kufuatilia wenzako walienda kufanya kitu gani?
Ama sijafuatilia.
No.
Kwa sababu nilisikia tu ameenda fanya, kwa sababu sio mara ya kwanza. Na kungekuwa mabadiliko yote ningeyafuatilia, lakini hakujawa mabadiliko yoyote. Ndio maana mpaka sasa hivi sijawekea mawazo.
Kwa sasa hivi unamchukulia Nyago kama nani kwa upande wako?
Ni mwanamuziki tu kama msanii mwingine. Yeah, anafanya sanaa vizuri, ana bidii, anajituma, yes. Yeah.
Ukikutana na Nyago mara nyingi huwa mnavutana. Kosa yenu huwa yupo wapi?
Hatujawahi kuvutana, bali huwa tunaongea, tunapiga story kama familia.
Sawa, unasema kwamba mnapiga stori za kawaida, aidha mnaongea kama familia, lakini kwa upande wenu sasa Nyagomani akiwa na wewe huwa kuna ubishani mwingi sana. Aidha ndio ile mlizoea tu kuishi kama hivyo, yaani kuvutana, yani sio kuvutana, lakini ni kama ubishi, tuseme ubishi mkianza hapo mkisema kwamba muanze ameyamalizi, na hakuna mtu mwingine ambaye anamweza sana Nyagomani tofauti na wewe.
Yeah.
Sijui huwa ni kwa nini
Si ni familia, ni ndugu na ni marafiki. Unajua sehemu panapokutana watu wenye kupendana, upendo sio hadi tu kukaa kimya au kuheshimiana, no. Upendo hata kuna muda fulani mnatibuana. Ni upendo wote ule.
kweli.
Yes.
Aiza huo na siri zake ambazo ukizitoa labda utamtibua.
Amna, hapana. Amna.
Ukipata nafasi ya kwenda kukutana na wakina Nandy kama hivi jinsi ilivyotokea, bahati nzuri kwa wao ambao wameweza kwenda huko, labda kwa upande wako wewe utafanya kitu gani?
Cha kwanza mimi kwanza inategemea na kwanza mpaka nimeenda kufanya nao, nimekutana nao kwanza kipi kimetukutanisha. Kwa sababu tukikutana kikazi tutafanya kazi. Tukikutana kwenye mambo mengine tutafanya vile vile inavyotakiwa. Yes.
Unaomba aiza tuongelee sasa, labda imetokea emergency aiza fursa bana, uende ka perform na Nandy, uende ka perform na Billnass. Cha kwanza neno lako la kwanza kumwambia Billnass aiza Nandy, unamwambia kitu gani?
Kitu cha kwanza. Mimi naweza nikamwambia tu kwanza, unajua mimi ni mtu mwenye nachezeaga fursa. Na ni mtu mwenye naangaliaga mbele, kwa sababu siangaliagi maslahi yangu, naangaliaga maslahi na mashabiki. Huwa mimi nakula na mashabiki. Sasa cha kwanza inategemeana kwanza na maelewano mimi naye.
Ikiwa kwenye mambo mengine tunafanya, lakini nategemea mpaka kwanza mimi naikutana ilikuwa shida nini. Ikiwa kama ni show tutafanya show, na ikikuwa ni collab tutafanya collab. Yes.
Nyimbo yako ambayo unaenda kuiachia sasa hivi, tutarajie itakuwa na viewers ngapi? Kwa haraka haraka, kwa jinsi ulivyoiandaa, maana kuna mtu anaweza kaandaa kitu akasema hichi hapa nilivyokiandaa itafikisha hadi K 70, K 500, kwa uzito wa kitu chako ambacho umeweza kukipika, labda tutarajie viewers ngapi?
Kwa matarajio ya watu na kwa matarajio kwa mashabiki na maadui zangu, sasa hivi wengi wanakuambia matarajio ya Obio, tutatarajia ngome itabuma, tutatarajia mambo fulani yatafeli sasa kupitia project. Unajua kazi ni Mungu, unaweza ukafanya kazi kubwa na ukana matumaini kazi inaweza kafika mbali, lakini kama Mungu ajiwekea mkono isikudanganye. Yes. Unaweza ukaisikiliza peke yako. Bali tu cha msingi unapoandaa kazi iendelee tu misingi. Na kwa muda huu Kizzo Boy inatakiwa ninapoandaa kazi nisiwe na haraka sana, kwa sababu najua wakati wenyewe ukifika ngoma itaenda peke yake tu. Usitumie nguvu sana. Unaona kuna watu wanaweza kutumia nguvu, unaona maana usilazimishi jambo. Unapolazimisha jambo utajikuta unajilazimisha na wewe sasa. Pale utakaoni fanya mziki ukijisikia nafanya mziki, usifanye mziki sasa kwa kulazimisha watu. Hamna, wewe fanya mziki tu, utaona kitu Mungu akiwekea wepesi, utaona kitu kinaenda. Na uwezo ukalazimisha views. Kwa sababu ukilazimisha views ndo pale unakuta watu wanaanza kununua views. Yes, ukilazimisha jina ndo pale mimi. Ila tu cha msingi omba Mungu afanye watu wao attention na kazi yako. Ina maana watu wawe na ile mashamshamu, ina maana wawe na ile uhakika hii kazi ya Kizzo, subiri subiri nisikie yo. Yes.
Challenge ambazo unataka kuzifanya nahisi ni Afande Piano pamoja na Grace Dancer. Je, unaona kabisa wanafiti kwenye hiyo challenge yako?
Kwanza mimi ni mtu mwenye huwa nafanya vitu silazimishage mtu. Kama gisi mimi uwezo ukalazimisha nifanye jambo lako. Ukiwa na nia kunisupport unaweza ukanisupport. Na usipokuwa na nia kunisupport usinisupport. Hii yote ina depend na mawazo yako. Bali tu cha msingi kila kitu kinakuwa kimeshapangwa na inapotokea huwezi ukalazimisha jambo. Bali tu tuipe kwanza nyimbo masikio.
Ndio.
Nafikiri soon hapa inaweza kuwa Friday au Saturday. Naweza nika drop my new song. Muwe ready tu kuisikia na kuipokea. Itakuwaje kwa sababu ni project nimeimba kitu tofauti sana, tofauti na kazi zangu, kwa sababu watu wengi wanamzoea Kizzo Boy kwenye Afrobeat ama piano, lakini sasa hivi nimekuja na mfumo wa asili. Tuangalie kama kiasili itakuwaje.
Do. I say utakuwa umetisha sana.
Yeah.
Bembe to the World imeenda viral sana hadi sasa hivi. Labda kwenye huo mfumo itakuja kupindua nyimbo ngapi za Bembe to the World?
Bembe to the World ni project nyingi sana na tumezipeleka kazi nyingi sana. Na sasa hivi kwa muda huu hakujua project imepeleka Bembe to the World, bali tu watu tunaenda kupitia majina. Ina maana jina ndio linakufanya wewe uende mjini. Sio kazi, kwa sababu ikiwa ni kazi mbona tuna kazi kubwa kubwa nyingi. Bali tu tutarajie kwanza kuona kwanza mabadiliko. Yes. Oh.
Kupitia huu wimbo ambao unaenda kuachia, umesema Saturday labda unaweza ukaiachia.
Yeah.
Ukiachia leo au kesho au kesho kutwa, baada ya yenyewe kuwa imeachwa YouTube huko, tumekutana na comment labda like za kutosha, vipi mjini tunaenda?
Mjini kwenda mjini
Kupitia huo wimbo yani mjini tunaenda.
Inategemeana kwa sababu tunapoachia kazi huwa tunaga matarajio nyimbo inaenda mjini au isiende mjini, au nyimbo itapokelewaje au haitapokelewaje. Yote inategemeana. Unajua kuna kazi unaweza kuwa kaidharau, kumbe ndo ngoma yenye inakupeleka mjini. Ina maana kila kitu ni mikakati ya. Ina maana unaweza ukaandaa kazi na ukasema hii hapa ni ngoma kubwa kweli, lakini ukaachia bana ikabuma. Yote inategemeana sasa. Na uwezo ukalazimisha jambo. Na unaweza ukaifanyia ngoma challenge nyingi, watu wakaona hii nyimbo imeenda challenge, lakini siku katulia hivi ukarelax kutokuifanyia challenge, ukaona nyimbo inashindwa kwenda. Ina maana hii nyimbo inaenda mpaka mimi nikiboost. Kuna wasanii wanatakiwa wajue jambo kama hili. Kuna nyimbo usipoifanyia challenge nyimbo haiendi.
Lakini wewe ukifanya cha ndio nyimbo inaenda. Hii yote ni mikakati ya kazi zako. Mimi na huwa namshukuru Mungu na kazi zangu zinaenda bila without hata challenge. Ina maana hiyo ni kitu kenye mimi huwa sinaga haraka nacho. Ina maana kwanza napenda kazi yangu tu iwe na ubora, iwe kazi kubwa. Ina maana mdogo mdogo tu na ngoma inaenda tu. Yes, ila tu usiwe na uharaka na project.
Usiwe na haraka na project.
Yes, ina maana ukiwa na uharaka ndo pale unakuta mambo yanabuma sasa.
Oh.
Yeah.
Sawa, mimi nimependa sana maana tumezungumza vya kutosha na project yako umesema kwamba unaweza ukaiachia hivi soon. Labda itakuwa ni wiki hii hapa au wiki ijayo?
Itakuwa wiki hii.
Wiki hii hapa.
Yeah.
Da, I say tunaisubiri kwa hamu.
Yeah.
Bana, tumezungumza na Kizzo Boy, gwiji la magwiji huyu hapa, na nampendaga sana kwa sababu ni mtu ambaye anajiamini, anajua kuongea. Sometime mtu anaweza kasikiliza maongezi yake akasema huyu hapa alipita shule. Naona darasa ngapi ndio umeshaanza umemaliza?
Nimemaliza ndugu yangu.
Umemaliza.
Yes.
Section gani?
Commercial.
Sawa, asante sana. Basi waambie watazamaji ambao wanakutazama hapa Sadi TV, labda wasubirie kwa hamu ngoma ambayo na sisi sote tunaisubiri hivyo hivyo tuweze kuisikiliza.
Mimi naweza nikamwambia tu mashabiki wa Sadi TV, Kizzo Boy kama Kizzo Boy, OBO David Kizzo. Yeah, soon I drop my new song. Yeah, long time mashabiki hawamuone Kizzo Boy, lakini tubadili style ya kuishi. Yes, kuna wakati unaweza ukaishi hivi, kuna wakati unaweza ukaishi hivi. Yeah, yote inategemeana sasa. Unajua watu kuna muda wanaweza wakakuachilia kama unaishi lifestyle hii, lakini itafika hatua watazoea tu. Yes, bali tu nitawaambia tu mashabiki kama mashabiki wa Kizzo Boy OBO, tukutane Friday, maybe Saturday, nafikiri naweza nikadrop kwa sababu project nimeweka kwa mfumo wa saa Friday. Kwa sababu kazi inategemea na mabadiliko.
Ndio.
Yes, unaweza ukaachia hiyo Friday kumbe kukatokea emergency ukaiachia Saturday au ukaachia hiyo Friday jumuisha hiyo set kwenye mitandao yote.
Ndio.
Okay, tukutane siku hiyo.
Sawa. Bana, shusha komenti yako hapo. Kizzo Boy amekwambia kabisa hivi soon anaenda kuachia ngoma ambayo itatikisa kambi. Katika zile tatu za kutikisa basi na yenyewe inaweza ikatikisa. Bana, tukutane kwenye comment hapo kesho kutwa. Maana itakuwa ni kama kesho kutwa tu hapa anaenda kuiachia, inakuwa ipo hewani. Bana, mimi naizungumza hapa na Tano Official. Nyuma kamera yupo Maston Creator. Kauli yetu mbiu ya leo ni kwamba kazi yako wewe ni kulala tu. Mwisho wa siku sisi ambao tunaangalia mechi tunakesha usiku kucha kuangalia mechi, afu ikifika asubuhi unauliza matokeo, basi tutakufuatilia tujue chanzo cha wewe kulala ni kitu gani. Bana, kilicho na mwanzo huwa kikosi mwisho. Tukutane kwenye komenti baadaye. Chao chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.